Zipo taarifa ambazo zinamhusu Dogo Patten kutokana na kile ambacho kiliweza kufanyika kwenye studio moja nchini Tanzania, ambapo wengi wamekuwa na maswali ya kujiuliza ni kwa sababu gani kile kitendo kiliweza kufanyika, kwamba ilikuwa ni kuweza kumuongezea kiki, ngoma yake ikaweza kwenda mjini, hatujafahamu ilikuwa ni kumharibia, kwa sababu pia siku ya kesho yake Mdogo Sergeant aliweza kuitwa. Kwa hiyo kukawa na mahojiano aina mbili, kwamba aliweza kuitwa kukashifiwa au aliweza kupaishwa juu. Mambo yamekuwa mengi sana sana, lakini tukijua kwamba komenti za Watanzania zilikuwa ni nyingi sana kutokana na kitendo kile, mpaka wale watangazaji wakaweza kuitwa kwenye bodi ya ithibati ya wanahabari nchini Tanzania na kuweza kuzuiliwa kwa muda kutokana na kile kitendo ambacho aliweza kukifanya. Sasa kwa majambo mawili, kuna wengine wanasema kwamba aliweza kuzingua, lakini kuna jambo lingine wanasema kwamba ilikuwa ni sahihi. Tukianza kwa baadhi ya mitazamo, komenti mbalimbali ambazo watu waliweza kuzitoa juu ya msanii huyu. Nikianza na huyu hapa alisema, Christmas what, mimi nawaonea huruma wawekezaji wa hii redio, otherwise ni tulikuwa tuna report ACC ya hii redio, kesho haipo. Hili neno la huna Christmas tano niliwahi ambiwa wakati naanza kuuza cosmetics. Haya leo kiko wapi? Naongea ongea na viremba kichwani na mawani ya fundi welding mnaudhi. Ke hivi angekuwa Mario au Diamond mngemwambia maneno ya kejeli hivi? Christmas inajali studio au uwezo wa mtu unapimwa kwa Christmas? Hapo nimeweza kutamatisha ujumbe huo ambao aliweza kusema Niffer, ambapo hii ni sehemu ya kile alichokiandika mfanyabiashara Niffer mara baada ya kusambaa kwa video mahojiano ya Dogo Patten na moja ya chombo cha habari nchini, ambapo mashabiki wengi wamedai Dogo Patten kuulizwa maswali ambayo hayakuwa mazuri kwa upande wake. Je, unakubaliana na Niffer? Upande mwingine pia waliweza kusema kwamba Dogo Patten aliweza kuzingua. Anasema lile swali lilikuwa la kawaida sana, ila mtazame vizuri Dogo body language yake, alikuwa kajihami mapema. Issue ya concern ya Dogo na shule niliona kwenye mtandao watu wanauliza mbona Dogo kama yupo masaa 24 kwenye mitandao, muziki vipi kuhusu shule? Sasa Sims Dogo kafikishiwa na watakuwa walimpanga kwamba ukiulizwa kuhusu shule kataa kujibu. So Dogo kapita mule mule. Maswali ya shule nakumbuka hata kipindi cha Dogo Janja tena aliyeteseka sana na elimu yake ni Dogo Janja, maana mpaka walimu wake walikuwa wanaenda kuhojiwa. Na Dogo wafundishwe tu maisha ya kufahamika, watu watataka kujua kila kitu kuhusu wewe, na kama hataki watu wajue anaweza ficha pia au asitoe nafasi ya kuongelea, ila kwa namna ya kirafiki, sio kama alivyofanya. Perfect Crispin mzefu alivyojibiwa kaona he, mdogo wangu, akawaachia vijana wenzake wengine wadili naye. Nalo hilo lilikuwa ni jambo ambalo ni la kushangaza kulikoli kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea. Kuna huyu ambaye anaitwa Jimmy Mafufu aliweza kuandika kwamba nimeomba kazi kwa Dogo Patten, kila interview niwe namsindikiza, nitakuwa sisemi kitu mpaka wakati wa shari, ndipo umuhimu wangu utakuwa unaonekana. Moja kwa moja huyu aliweza kufurahisha watu kutokana na kile ambacho kiliweza kutendi baada ya yeye kuweza kuhojiwa, na ikawa ni mtafaruko mkubwa wa kwake dhidi yake. Sasa wengi wamekuwa sana wakijiuliza hili sakata limekuwa vipi, limekuwa kinamna gani? Ndio maana hichi ambacho kimeweza kutokea, je, kinawagusa mioyo ya Tanzania? Lakini tunaweza kuona pia haki ziliweza kutendeka na hatimaye wale wakaweza kufikishwa katika sehemu husika katika bodi ya ithibati ya wanahabari na kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo kuna la kujifunza hapa, lakini bado mitazamo ipo aina mbili, kwa sababu jambo la kwanza hatuwezi kujua ilikuwa ni kiki, la pili ilikuwa ni kweli. Sasa kama ilikuwa ni kiki, hatimaye wafanyakazi wale, watangazaji wale wameweza kupata pigo kwa wao kuweza kusimamishwa kazi. Tunaona mpaka hata hicho kituo kimeweza kutangaza nafasi za kazi, kwa hiyo imekuwa ni pigo pia kwao, hata kama waliweza kuitengeneza kwa kiki, imekuwa ni kwao kuweza kukosa kibarua. Ipo hivyo moja kwa moja. Tukiachana taarifa hiyo, yupo star wa muziki kutoka Nigeria, msanii Kizz Daniel, ambapo ameweza kufika nchini Tanzania baada ya siku kadhaa kuweza kupita. Ni msanii mmoja mkubwa na huenda pia Kizz Daniel akaweza kufanya jambo na msanii wa nchini Tanzania. Kupitia Insta story amethibitisha kuwa yupo nchini Tanzania Licha ya kutoweka wazi rasmi ujio wake huo. Mkali huyo ambaye mara ya mwisho alikuja Tanzania ni mwaka 2022 ambapo alijikuta katika mzozo na waandaaji wa tamasha lake baada ya kutofika ukumbini kama ilivyopangwa, na tukio hilo lilisababisha jeshi la polisi kumshikilia kwa muda kabla ya kuachiwa huru kufuatia mazungumzo ya kina kati ya pande husika. Baada ya kurekebisha hali ya hewa, Kizz Daniel alitumbuiza kama ilivyotarajiwa na baadaye kurejea nchini kwake. Aidha, mashabiki na wadau wa muziki wanabaki na hamu kubwa ya kufahamu ikiwa ujio wake huo mpya ni wa kazi ama mapumziko. Tutaweza kushuhudia vyema kabisa kwamba tujue ni kipi ambacho kitaweza kuwa mapumziko, anaweza kutoa ngoma au anataka kukata kiu ile ya mashabiki ambayo iliweza kutokea siku ile na mpaka yeye kuweza kukamatwa akitaka kuonekana kwamba yeye sio tapeli. Sawa, ipo hivyo moja kwa moja nimesema nikujuze hapa vyema kabisa mtazamaji wa Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima, nikutakia wakati mwema.